Djigui Diarra apewa ulaji Yanga. Imefahamika kuwa uongozi wa Yanga umepanga kuanza kufanya mazungumzo ya kumwongezea mkataba kipa wa timu hiyo Djigui Diarra, raia wa Mali. Kipa huyo katika mchezo wa juzi wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Kagera Sugar uliochezwa uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza alikuwa shujaa kutokana na kiwango bora alichokionyesha huku akiokoa penalti. Mchezo ulimalizika kwa Yanga kushinda bao 1-0 dhidi ya Kagera Sugar likifungwa na Kinda Clement Mzize akiunganisha kwa kichwa cross ya Faisal Salum almaarufu kama Feitoto. Taarifa ambazo imezipata Sport Extra zinasema kwamba haraka uongozi wa Yanga umepanga kumwongezea mkataba kipa huyo kabla ya msimu kumalizika baada ya kuvutiwa na kiwango chake. Mtoa taarifa huyo alisema Diarra anaongezewa mkataba baada ya kamati ya mashindano ya Yanga kukubaliana kwa pamoja kutokana na kazi kubwa anayoifanya. Na nukuu kilichozungumzwa: uongozi wa Yanga hautaki kumwachia mchezaji yeyote aliyekuwepo katika kiwango bora kwa lengo la kutengeneza timu bora itakayofanya vizuri katika michuano ya ndani na kimataifa. Tayari baadhi ya wachezaji ambao mikataba yao inatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu wameanza kuongezewa. Kati ya hao yupo Yannick Bangala na Juma Shaban. Kwa sasa uongozi umepanga kukaa mezani na Diarra kwa ajili ya kumwongezea mkataba kwa lengo la kumfunga ili asiende popote na badala yake abaki hapo Yanga, alisema mtoa taarifa huyo. Hivi karibuni Rais wa Yanga Engineer Hersi Said alisema hawatamwachia mchezaji yoyote yule ambaye wanamhitaji na badala yake watamwongezea mkataba kwa lengo la kutengeneza timu imara. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza hapo alama ya kengele, utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Mayele akwama dakika 286. Mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele kayeyusha dakika 286 uwanjani bila kufunga bao kwenye mechi za Ligi Kuu Bara msimu huu wa 2022-23. Nyota huyo katupia mabao matatu msimu huu katika Ligi Kuu Bara, ambapo mara ya mwisho kufunga ilikuwa ni dhidi ya Mtibwa Sugar alipofunga bao dakika 38 uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mechi nne zilizofuata nyota huyo kakwama kufunga dhidi ya Ruvu Shooting alipoyeyusha dakika 90, dhidi ya Simba dakika 90, dhidi ya Geita Gold dakika 16 na Kagera Sugar dakika 90. Ikumbukwe kwamba msimu wa 2021-22 katika Ligi Kuu Bara Mayele alifunga mabao 16 na kuwa mtupiaji namba 2 nyuma ya kinara George Mpole wa Geita Gold, ambapo msimu huu amekuwa mpole kwenye suala la kucheka na nyavu. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa. Cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.